Once upon a time.
Naomba mwite Adili kama yuko hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من نبي بعد المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Na hatuna budi kumshukuru Allah muumba wa viumbe vyote na sala na salamu zimwendelee mpenzi wake ambaye hakuna mbingu baada yake, mteule Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahli zake na masahaba zake waman tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, watakaowapata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allahumma ij'alna minhum wama qaraba ilayhi min qawlin wa amal. Tunakuomba Allah tujalie tumishe kuwa miongoni mwao na katika hali kufuata nyayo za Mustafa Muhammad salama kwa ufahamu mwema, ashabi tabiina tabi tabiin, tukijumuisha sote Firdaus al-A'la bighairi adhabi wala hisabi, tukiwa pamoja na wazee wetu walio hai na waliotangulia mbele haki, ndugu zetu imani na gama walio hai na waliotangulia mbele haki, kizazi chetu Allah na tutuzumu na tafakuri zetu na wote miongoni mwa zetu waliotangulia mbele haki. Na tunamshukuru Allah kutupa tena fursa ya kukutana leo Jumapili, hali ile ile ya kuzidi kuboresha nafsi zetu na ufahamu wetu ili kuzidi kumkurubia Allah ukweli wa yote haya ni mapenzi yake na huruma yake Allah. Na kama kawaida, inshallah tutamwomba Sheikh wetu Jumaa falyatafadhal mashkuran inshallah bitilawati al-Quran.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya karibu.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Naam, jazakallahu khairan, jazakallahu ilman. ونسأل الله أن يجعلنا جميعا من أهل القرآن أهله وخاصته عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أو ولو كره المشركون. رب زدني علما وارزقني فهما وآتني الحكمة التي من أوتيها فقد أوتي خيرا كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بعد. Hatuna budi kumshukuru Allah muumba wa viumbe vyote, ambaye kwa neema zake itimia mambo mema na ametujalia leo Allah kwa huruma wake, ambaye ndiye katuhidi sisi kwenye Uislamu mfumo wa maisha ambao Allah ameuteua dhidi ya mifumo yote ya maisha ambayo binadamu wataamua kuwa nao kuwa ndio mfumo wake aliothibitisha na aliopenda.
Na aliokuja nao kuthibitisha Mustafa Muhammad sallam, ambao mfumo huu ulianza na mitume wote toka Nabii Nuhu hadi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min alkhasirin. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, tutanabahi na tukumbuke daima ya kwamba atakayeshikamana na mfumo wa maisha mwingine kinyume na Uislamu, kuisalimisha nafsi yako, kuisalimisha akili yako, kusalimisha hisia zako, kusalimisha kila kiungo chako cha dhahiri na siri kwa Allah muumba wako, chini ya nyayo sahihi za Mustafa Muhammad salama, kwa ufahamu mwema wa ashabi tabiin na tabi tabi'in, bila shaka iwapo hujashikamana na mwendo huo utakuwa min alkhasirina siku ya Kiyama. Allahumma ajirna minhum wama qarraba ilayhi min qawli amal. Tunamuomba Allah atulinde kuwa miongoni mwa wenye hasara, iwe ni hapa duniani maakhera, na lolote lile litakalokurubisha na hasara hiyo, iwe ni kwa njia ya kauli ima vitendo, kwa huruma wake na utukufu wake Allah. Yewe Allah, tunakuomba udumishe na salamu kipenzi chako na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ya Allah umemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuja kwa haki liyudhhirahu ala dini kullihi, na mfumo kamili wa maisha ambao authibitishe na udhihirike na uwe juu ya mifumo yote ya maisha ambao binadamu na majini wataamua kushikamana nao. Walau kariha almushrikuna, hata kama hao washirikina hao wanaokupinga Allah watakasirika. Wakafaa billahi shahida, na umezidi kusema wewe mwenyewe Allah umetosheleza kuwa shahidi ya kwamba mfumo wa maisha aliokuja nao Al-Mustafa Muhammad salama, kushikamana nao ndio kuwa min alfaizin. Allahumma ij'alna minhum. Naam, wanafunzi wenzangu wapendwa, kwa ajili ya Allah, kama nilivyoona shekhe wetu Sheikh Faisal alivyotutilia hapo kwenye bango letu, ni kwamba mada ya leo tunapitia katika hali ya kuzungumza na kutadabur, kutafakur, na kila mmoja ajitazame katika nafsi yake hapo ulipo, iwe ni siri yako baina yako wewe na Allah. Hata kama kwa huyo mkeo unampenda kwa ajili ya Allah, huyo mmeo unampenda kwa ajili ya Allah, hao wanao unaowapenda kwa ajili ya Allah, hao wazazi wako unaowapenda kwa ajili ya Allah, wote hawa wawe hai wametangulia mbele ya haki, ni lazima tutazame na tujitafakari, na huku tukijiuliza, je, imenipitia mie, imenithibitikia mie, imenithibitikia mie kuheshimu hisia za huu mwenza wangu, mume wangu mpendwa kwa ajili ya Allah, mke wangu mpendwa kwa ajili ya Allah, wanangu wapendwa kwa ajili ya Allah, wazazi wangu wapendwa kwa ajili ya Allah, ndugu zangu wa imani na damu wapendwa kwa ajili ya Allah. Imenithibitikia mimi kuheshimu na kudhibiti hisia zao kama inavyostahili. Na ukweli ni kwamba wengi miongoni mwetu jambo hili la hisia tumelipuuzia sana, na hususan katika zama hizi ambazo toka huo mwaka 1990 leo huenda tutahesabu imepita miaka karibu 30 toka miaka 1990. Wapo wa psychologist wawili hawa, Mr. Peter Salovey na John Mayer, ndio walikuwa wa kwanza kuzungumza hili neno la emotional intelligence ambalo leo limekithiri, ambalo leo limepelekea katika hali ya Waislamu wengi kujisahau na kuona kwamba huenda ni jambo jipya ambalo litakuwa limezungumzwa, ni mambo mapya ambayo yatakuwa yameletwa, ni mfumo mpya wa maisha ambao ni lazima tushikamane nao tukiifunza Qur'an na mafunzo sahihi ya Mustafa Muhammad sallam. Na huu ni musiba uliovuka mipaka. Huu ni musiba kila litakalojitokeza katika dunia hii kuona kwamba ndilo inafaa tuende nalo, ndilo linafaa tushikamane nalo na tukuipa mgongo Al-Qur'ani wa Sunna sahiha Mustafa Muhammad sallam kwa ufahamu mema wa ashabi tabiina tabi tabi'in, bila shaka lanakunanna min alkhasirin, tutakuwa ni miongoni mwenye hasara dunia hii hadi akhera. Na vipi tuwe miongoni mwa wenye hasara na ile hali tunamwambia Allah, alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Shukurani zote zinakustahiki ewe Mola muumba wa viumbe vyote, ambao umetuhidi katika mfumo wa maisha Allah ulioteua kuwa dhidi ya mifumo yote ya maisha atakaoshikamana nao mwanadamu na jini. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Na isingalikuwa hidaya yako, isingalikuwa uongofu wako Allah, wala tusingalijikuta sisi ni miongoni mwa wale walioongoka. Allah umetujalia kuongoka sisi, wazee wetu na kikosi chote huko cha mababu na babu zake na mababu, mashangazi zake na mashangazi, maami zetu na maami wote hao umewajalia Allah kwa Waislamu. Allah tujalie ya Allah, ij'alna warzuqna husna khatima, tujalie mwisho mwema ya Allah, tufe na huku tuna kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna anayestahili kuabudiwa kweli kustahili ila wewe Allah, alwahid alahad alsamad alqadir almuqtadir alhayy alqayyum alrazzaq alalim alqabid albasit alhadi, ambaye hakuna mwingine ila wewe ya Allah. Tudumishe chini ya kalima hiyo ambao tunazidi kuthibitisha wewe pekee ndio unastahili kuabudiwa, na Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam umemteua kuwa khataman nabiyyin wa mursalin, kuwa ndiye kikomo cha unabii na mitume. Ya Allah, uthibitishe kwenye dini yako. Ya muthabbit alqulubi thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Uthibitishe Allah kwenye dini yako na uzidi kuthibitisha kwenye taa yako hadi tutakaporejea kwako na huku umeturadia tukiwa sambamba bega kwa bega na Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aljannatu firdaus al-ala bighairi adhabi wala hisabin ya arhamar rahimin. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, mara nyingi kama tulivyosema, wengi tunaingia katika mawasiliano, kuoa, kuolewa, kuozesha wanetu wa kiume na kuozesha mabinti zetu, lakini jambo hili la hisia tunalipuuzia sana, na leo ndio limechipuka katika dunia, ndio limekuwa kabisa kinara katika mazungumzo yote wanayozungumza, iwe ni wale wanaogelea katika artificial intelligence, iwe ni katika wale wanaogelea katika emotional intelligence. Juzi hapa tulikuwa tunaambiwa IQ, leo IQ wala haizungumzi, imekwisha kuwa outdated. Sasa wewe na mimi ni vipi hii EI au AI, hii emotional intelligence na artificial intelligence, ni vipi itake kutubabaisha na kuona kwamba ni jambo jipya ambalo limeletwa, na ili hali fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Allah mwenyewe amezidi kututhibitishia, iwapo mtakuwa na dosari, mtakuwa na jotojoto, mtakuwa na dukuduku kuhusu jambo lolote lile, farudduhu ila Allahi war rasul, basi lirejesheni kwa Allah na Mtume. Lakini masikitiko ni kwamba hatutaki kuisoma dini yetu, hatutaki kuwapenda wajuzi, hatutaki kujikurubisha na wajuzi, wala hatutaki kufikirisha kumwambia Allah miongoni mwa ajira alizokuwa akiomba Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila katika miongoni mwa ajira zake za sabaha, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Ewe Allah mwenye nguvu zilizoweza zinazoweza na zitakazoweza, Allah hushindi na lolote. Antal awwalu falaysa qablaka shay'un, wewe ni wa mwanzo Allah, wala hakuna lililotangulia. Wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, na wewe ni wa mwisho Allah, wala hakuna chochote kitakachobaki baina yako. Kullu man alaiha fan, kila kilichopo katika hii ardhi yote Allah kitatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, wewe uliyetukuka na uliyejua Allah ndiye pekee utakayebaki. Limadha ya Allah, na kwa nini hilo? Biannaka anta alhayy alqayyum, kwa sababu wewe ni mwenye uhai wa kudumu, wala tamutu Allah, wala hufi. Mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, tutakaposhikamana na mwenendo mwingine kinyume na Alqur'ani na Sunna, lanakunana min alkhasirin, tutakuwa ni miongoni mwenye hasara, na tunamuomba Allah kwa huruma wake na utukufu wake, ya arhamar rahimin, la tajalna min alkhasirin, usitutie ya Allah ni miongoni wenye hasara. Wama qaraba ilayhi min qawli au amal, wala kwa lolote lile litakayokurubisha na hao wenye hasara, iwe ni kwa kauli au vitendo ya Allah. Ni lazima tufahamu, wewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya kuthamini hisia za wanafamilia, na thamani hii ya kwanza inaanza Inaanza na nafsi yako wewe mwenyewe binafsi. Jitazame mwenyewe, je, unazithamini hisia zako? Unazitambua hisia zako? Na vipi unazimudu hisia zako kabla ya kumudu kuzitambua na kuzithamini hisia za mkeo mpendwa kwa ajili ya Allah, mmeo mpendwa kwa ajili ya Allah, wazee wako wapendwa kwa ajili ya Allah, na wanao wapendwa kwa ajili ya Allah, na nduguzo wa imani na damu wapendwa kwa ajili ya Allah. Mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, hisia mara nyingi huonekana kama msingi madhubuti ambao kila kilichomzunguka mwanadamu kinazungukia katika hisia. Uwe unazifahamu usifahamu, ujitambue usijitambui, lazima hili tuwe nalo, tuwe makini nalo. Hisia mara nyingi huonekana kama msingi madhubuti wa maisha ya binadamu katika hali ya kuweza kujenga, katika hali ya kuweza kuongoza kila lile mwanadamu analolipitia, iwe ni miongoni mwa Al-Hasan alivyotusikia Mustafa Muhammad miongoni mwa adhiya alizokuwa akiomba, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan walajzi walkasal walbukhli waljubn wa min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Zote hizi ni hisia ambazo vipi leo mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah uone ya kwamba emotional intelligence imekuja ni jambo jipya la kutaka kukitua, upoteze fahamu zako, upoteze hisia zako. Leo wengi wangapi hata kusema waende wakawaulize mashuhuti ambao Allah amewajalia ilmu, hawa ambao Al-Mustafa Muhammad sama akawasifu akisema al-ulama warathatul anbiya, lakini mtu leo kaona kauliza artificial intelligence ndiyo imjibu masuala yanayomhusu Allah, yanayomhusu Mtume. Kweli tumefika kwenye level hiyo? Sijasema ya kwamba usiende huku kuuliza yale mambo mengine ya kidunia, yale mambo mengine ambayo yana, lakini ni vipi leo uthamini artificial intelligence? Usifikiri ya kwamba kijimashini hiki kimejitia chenyewe, ni watu walioikaa, na hata ukikiuliza chenyewe kinakwambia kwamba mimi sina hisia, mimi ni wajuzi tofauti katika nyanja tofauti ambao wameikana wakaniunda mimi, na ndio wamenipa hizi information za masuala yote ambayo utaniuliza mimi. Lakini ajabu ni kwamba hebu nenda kazungumze na hicho kitu, alafu mtajetaje sana Allah, utashangaa ni vipi kinageuka na kutaka kukuonyesha kwamba Allah hakimjui. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hisia mara nyingi huonekana kama ni msingi madhubuti wa kila linalokupitia wewe mwanadamu, iwapo utakwenda katika mfumo huyo wa hadithi aliyosema Mtume, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan. Unapokuwa na hamu, unapokuwa na majekejeke, unapokuwa na majonzi, unapokuwa na masikitiko, unapokuwa katika hali ya kulia, ya kucheka, katika hali ya kunung'unika, katika hali ya kutojitambua hata kujitambua, basi Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia twende huko tukamuombe Allah hizi hisia aanze kuzijenga, hisia ambazo leo huyu Bwana Peter Salovey na Mr. John D. Mayer kwa mwaka 1990, na leo huyu mzee Coleman ndiye ambaye amejumuika sana kwa kuandika vitabu vingi sana vya artificial intelligence, lakini hata yeye neno hili huyu mzee wa Kiingereza neno hili amelipata kwao hawa. Mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, farudduhu ila Allahi wa rasul fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Na Allah amethibitisha, iwapo nyinyi mnadekejeka, iwapo una mazonge, iwapo una lolote lile ambalo limekutafanisha wewe, limekutafanisha katika mfumo wako wa maisha, lirejeshe kwa Allah na Mtume. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kama kweli nyinyi mnamwamini Allah wal yawmil, na kuna siku mtasimama mbele ya Allah na kuuliza ni vipi emotional intelligence, artificial intelligence, uone ya kwamba ni kitu kipi ambacho kinakuja kukutoa wewe chini ya misingi ya Al-Qur'an na mafunzo sahihi ya Mustafa Muhammad sallam. Mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili yako ni lazima tufahamu ya kwamba hisia ya akili, ima hii emotional intelligence, ima akili ya kihisia kama utakavyozungumza kwa ufahamu wa lugha unavyoifahamu, inajumuisha uwezo wa kutambua, kuelewa na kudhibiti hisia ambazo huathiri hisia zetu sisi. Kumbuka huko Al-Mustafa Muhammad kitatuelekeza tumuombe Allah, tujikinge kwa Allah minal hammi wal hazan. Unapokuwa na hamu, unapokuwa na mazonge majekejeke ambayo yamekuzonga, hujui uanzie wapi mamuishie wapi. Alhuzuni, una huzuni ambayo imekujenga, una hofu ambayo imekujenga. Ukumbuke ya kwamba inna fil jasadi mudgha, Katika kiwiliwili chako hicho, mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili na huyu mzungumzaji ajitambue na yeye na kijinyama, idha saluha saluha aljasadu kullu, kijinyama hiki ambacho kimetambuka katika huyu mwanadamu kitakapokuwa kimedhibiti chini ya kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah na almafunzo sahihi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu mwema wa sahabi tabiina tabi tabi'in, saluha aljasadu kullu, basi kiwiliwili chote hicho kitakuwa kimenusurika. Hata kama utajikuta katika hamu na huzuni, hata kama utajikuta katika bukhli, hata kama utajikuta katika kasli, umetokea kuzembea, kuwa na uvivu wa kutojua nini ufanye, lipi ufanye, kwa wakati gani ufanye, kwa mfumo gani ufanye, na kwa nyendo gani ufate wewe katika kutekeleza unalotekeleza. Utakapojisahau hilo, basi jikinge kwa Allah, kwa sababu tayari umeingiliwa, jambo ambalo kuna hatari ya huyu emotional intelligence, artificial intelligence amekuja kututoa sisi katika hali, kwa sababu imebidi sasa shetani ibilisi aje kwa mfumo wa kujificha kama alivyo, na Allah anasema nini? Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, hakika yeye ibilisi na jeshi lake na kundi lake na famili yake wanakuoneni nyinyi katika mfumo msiowaona, lakini ukweli ni kwamba aliyeshikamana na Al-Qur'an na mafunzo sahihi ya Mustafa Muhammad salama, huyo hana nguvu dhidi yake. Kumbuka kila mara tunamwambia Allah hata kabla ya kuisoma Qur'ani, a'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Zote hizi ni hisia ambazo kiumbe huyu anapitia katika kuleta udanganyifu wake, upulizo wake, na hali ya kututoa katika mfumo wa kumkumbuka na kumtaja Allah, ukweli wa kumtaja na kushikamana na nyendo sahihi za Mustafa Muhammad salama kwa ufahamu mema wa ashabi tabiina tabi tabiin. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, hali hii ya akili ya kihisia, ima emotional intelligence, ima kumudu akili yako na ufahamu wako katika hisia zako zote zinazokutokezea kwa kujua na kutojua, na ukikumbuka kwamba kijinama hiki ulichokuwa nacho ndicho sababu ya kukufanya wewe hisia zote hizi zijitokeze, na ndiyo maana kimeitwa aqal. Daima kwa wale ambao wamebobea katika ilmu ya tajwid, mmoja miongoni mwa ahkamu za tajwid kuna hii inaitwa ikhlabu. Na ikhlabu nini? Ni kwamba ni mbadiliko, unabadili. Ni kwamba ikiwapo tanwini itakuwa imekutana na nunu sakin, baada ya hapo kumekuja harufu ba imani, basi hii harufu ba hutoisoma kama ba, hii ba unaigeuza inakuwa hii nuni na hii tanwini, hii saundi ya n, saundi ya n, basi unaigeuza inakuwa ni nini? Hutosoma ba. Na ndiyo maana imeitwa ikhlabu kwa wale wajuzi wetu wa elimu ya tajwidi, Allah awe radhi na watakabalie juhudi hiyo waliofanya kutuelekeza na kututoa gizani hilo ambalo lilikuwa limetuthibiti kwa muda mrefu. Naam, ni lazima tufahamu ya kwamba hizi hisia hizi ambazo zimetuzunguka kwa kupenda na kutopenda, kwa kujua na kutojua, katika hali ya usiku ima mchana, tumelala ima tuko macho, tunatembea, tumekaa, katika mfumo wote ambao utakuwa nao, hisia hizi hazikuachi kwa sababu ni pati ya maumbile yako. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili yangu, na ni lazima tufahamu aina nne za katika wewe za kuweza kudhibiti, mimi na wewe, kila binadamu tufahamu aina nne hizi nne za kuweza kudhibiti hizi hisia zetu. Aina ya kwanza ni kujitambua. Jitambue hisia zako, ni lipi linalokufurahisha, lipi linalokusononesha, lipi linalokupelekea wewe kughadhibika katika hali. Mkeo mpendwa kwa ajili yao amezungumza kwa utaratibu, wewe tayari umeghadhibika. Mmeo mpendwa amezungumza kwa utaratibu, tayari umeghadhibika. Wewe umezidi kuwa na suu dhani, dhani mbaya, dhana mbaya tu, si kwa binadamu bali kwa Allah, kwa sababu leo umeona emotional intelligence, artificial intelligence ndio bora kuliko kushikamana na Qur'an na mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad. Kweli. Alafu leo tunajiita ihdina sirata almustaqim mara 17, tunamwambia Allah tuongoe njia iliyonyooka. Tunamwambia Allah iyyaka na'budu iyyaka nasta'in mara 17. Pekee wewe Allah ndiye tunayekuabudu, ndiye tuna iyyaka na'budu ndiye tunayekuabudu, na wewe pekee ndiye tunayekutaka msaada kweli. Halafu leo artificial intelligence, emotional intelligence imekuwa ni bora kuliko kushikamana na Qur'ani na Sunna za Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizothibiti kwa ufahamu mema wa ashabi tabiina tabi tabiin. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, jambo la kwanza katika hali ya kudhibiti hisia zako, kwanza jitambue mwenyewe, kushikamana, kuandamana na hizo hisia zako.
Utakapojitambua itakuwa ni sahali wewe kutombughudhi huo mwenza, kutombughudhi mwanao, kutobughudhi wazee wako, kutobughudhi yeyote yule ambaye Allah atakutanisha naye, hata kama utakuwa usingizini, kwa sababu na ukiwepo usingizini, Al-Mustafa Muhammad anatuambia vipi? Utakapokuwa umelala umengatuka usingizini mwako, mimi ni kwa ndoto mbaya, nini tufanye? Kwanza, naudhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Huyu ni mfumo ambao huyu emotional intelligence, huyu artificial intelligence asitaki kutoa katika mfumo aliokuja nao Mustafa Muhammad salama, mfumo ambao Allah ameusifu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Huyu Muhammad hajaja na mfumo wote ule kwa matamanio ya nafsi yake, kila alilolisema ilikuwa ni wahi Jibrili kaupokea kwa mikono miwili kwa Allah na akaufikisha kifuani mwa Mustafa Muhammad salama, na Allah akaubariki kadumu kifuani mwa Mtume. Mtume kafikishia ashabi, ashabi wamefikishia tabi'in, tabi'in wamefikishia tabi tabi'in, ila yaumi yunfakhu fi suri, hadi itakapopulizwa parapanda, mfumo huu utabaki walau kariha mushrikun, hata kama washirikina watakasirika. Wakafa billahi shahida, na Allah mwenyewe ametosheleza kuwa shahidi. Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. Zidi kushuhudia kwamba haya tunayoyasema ametoka kwako ya Allah, na utusamehe iwapo tutakuwa tumekwenda upofu katika yale tumeyasema kwa uhaba wa elimu ya alim. Njia ya pili katika hali ya kuweza kumudu hizi hisia zetu baada ya kujitambua ni udhibiti sasa wa hisia zako. Zidhibiti hisia zako baada ya kuwa umejitambua. Mimi nikisikia hili ninaghadhibika, mimi nikisikia hili ninafurahi, mimi nikisikia hili nitakumbuka sujudu shukru, mimi nikiona hili nitakumbuka kumwomba Allah. Nimemuona kiwete, nimemuona huyu mbalanga, nimemuona huyu ambaye ana matatizo fulani katika maisha, nimemuona huyu ambaye hali yake hata ya kimapato ni duni kuliko mimi. Lipi nimwambie Allah? Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdila. Huyu ndio mfumo aliokuja nao Mustafa Muhammad salama, ili leo yeye, kwa sababu manil aqil inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam aqala an-nas, ambaye ni the most intelligent smartest one kuliko viumbe wote ni Al-Mustafa Muhammad sallam. Huyu ambaye ameitwa ni an-nabiyul ummi, ni mtume ambaye alikuwa hajui kusoma, hajui kuandika. Mustafa Muhammad salama, hata Allah akimrejesha leo machoni mwetu hajui kuandika jina lake. Muhammad hajui mimi inaandikwa vipi, ha inaandikwa vipi, mimi nyingine inaandikwa, dali inaandikwa vipi, hata Abdullah jina la babake hajui hiyo aini inaandikwa vipi, hiyo ba inaandikwa vipi, hiyo dali inaandikwa vipi, hiyo Allah yenyewe hajui inaandikwa vipi, lakini Allah ndiye amemfanya kuwa mwalimu na kinara wa ilmu ila yaumi yunfakhu fi suri, hadi atakapopulizwa parapanda, hakuna atakayemshinda Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, leo artificial intelligence, emotional intelligence imetutoa fahamu, hatutaki kufahamu. Lani zote tunaogelea kwenda kuitafuta na kuisoma hiyo bila kushikamana na Alqurani na Sunna. Lanakunanna min alkhasirin, utakuwa miongoni mwa wenye hasara. Baada ya kutambua hisia zako, umedhibiti hisia zako, ni lazima sasa, baada ya hapo, lazima uwe na huruma. Huruma huu unaozungumzwa ni wewe ujikute ya kwamba uko tayari kujidhili wewe kwa ajili ya huyo mkeo mpendwa kwa ajili ya Allah, jidhili wewe kwa ajili ya mmeo mpendwa kwa ajili ya Allah, jidhili wewe kwa ajili ya wazazi wako wapendwa kwa ajili ya Allah, jidhili wewe kwa ajili ya wanao wapendwa kwa ajili ya Allah, hata watoto wa ndugu zako. Jidhili kwa ajili ya viumbe wengine kwa ajili ya Allah, na yafanye khalisatan lillahi, kwa kuitafuta tu ridhaa ya Allah. Hapa ndipo utakuwa kweli ni mwenye huruma. Na njia ya tano ya kudhibiti hisia zetu ni lazima uwe na mfumo kamili wa utatuzi wa migogoro, ima conflict resolution. Itapozungumza hii conflict resolution, ima itazungumza utatuzi huu wa migogoro. Kila linapojitokeza jambo, kumbuka ushauri wa Imam Shafi alayhi salam. Imam Shafi radhiallahu anhu anasemaje? Kila utakapokuwa na migogoro na mwenzio, basi kumbuka kidole chako cha shahada kimemwelekea yule, na kidole hiki gumba cha tano hiki kimekuelekea wewe. Ni kwamba nakukumbusha Imam Shafi, jichukue ya kwamba 70% ima mara 80 hata 90% wewe ndiye mkosa, kwa sababu hiki kidole gumba ndicho ambacho kimerudi kwako huku kinakuelekea wewe, kile cha shahada kimekwenda kule tena wewe.
Tena ustadhi, tena mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa lugha, tena mke wangu, tena mme wangu, tena mwanangu, tena tena tena. Kidole hiki gumba ambacho kimekuelekea wewe, basi jipe ya kwamba wewe 90% katika hiyo mgogoro uliopo, wewe ndiye mkosa. Utakapokuwa na moyo huo, utakuwa min ibadillahi shakur, miongoni mwa waja wa Allah wenye kushukuru. Ee mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, tumezungumza kwa ujumla katika hali ya hisia, na hii akili ya hisia, mahisia yenyewe ya emotional intelligence inajumuisha ni uwezo wa kutambua, kuelewa na kudhibiti hisia zako. Hisia hizi ambazo zinaathiri sana mawasiliano yetu, iwe ni sisi wenyewe binafsi na nafsi zetu, baina yetu sisi na Allah, baina yetu sisi na mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sama, kwa ufahamu mwema wa sahabi, tabi'in na tabi'in na tabi tabi'in, baina yetu sisi na wenza wetu, wake zetu wapendwa kwa ajili ya Allah, waume zetu wapendwa kwa ajili ya Allah, ndugu zetu wa imani na damu wapendwa kwa ajili ya Allah, kizazi chetu wapendwa kwa ajili ya Allah, na wazazi wetu wapendwa kwa ajili ya Allah. Na baada ya hapo tunakwenda katika hizi njia tano. Ni vipi hisia hizi utaweza kuzimudu? Kwanza jitambue, tambua hisia zako. Ni lipi linalokufurahisha, lipi linalokusononesha, lipi linalokusikitisha, lipi linalokufurahisha, lipi linalokupelekea kwa katika hali ya kumshukuru Allah, lipi linalokupelekea katika hali ya kujua subhanallah, nawajibika istighfara wa tauba, subhanallah, nawajibika sujudu shukr, subhanallah, nawajibika kumshukuru Allah kwa neema hizi alizonipa na hajampa yule, subhanallah, nawajibika kumsaidia huyu ambaye ana shida hii na Allah amenipa ziada, mimi nimsaidie huyu kwa ajili ya Allah, yafanye yote haya. La kwanza hilo. La pili, dhibiti hisia zako. La tatu, kuwa na huruma. Na huruma huu unaozungumzwa ni kwamba uwe tayari kuweza kujibili wewe shida yako, ukidhi shida ya mwenzio lillahi, na iwe ni baina yako wa baina, na iwe ni baina yako wewe na Mola wako. Na pia lingine ambalo lakuja ni kuwa na ujuzi wa kijamii. Yaani ujuzi wa kijamii ni kwamba huyu mkeo ulionaye, hebu jua mila za kwao katika hali kama hiyo ya mgogoro ambao unataka kujitokeza, walikuwa wakichukua vipi malezi ya kumbuka huku mwanzo, kabla hata ya kuwapata hawa watoto, mtafute kwanza mama bora, mtafute baba bora. Je, umeshikamana na vigezo alivyotuelekeza Mustafa Muhammad sallam, tunkahu almar'a li arba, na lipi alilosisitiza Mustafa Muhammad sallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju. Unakumbuka hayo ulipompa mwanao binti yako, huyo kijana alipokuja anataka kumwoa binti yako, vipi huyo msichana alipotaka kuolewa na huyu mvulana, ulikumbuka yepi al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa khuluquhu, ya kwamba Mtume akasisitizia mbili hiyo. Yote haya ni katika hali ya kuzidi kumudu hisia zetu, na hususan la mwisho ndio unakwenda katika hali ya utatuzi wa migogoro. Tumesema katika hali ya kujitambua na kumudu hisia zetu. Hebu katika hili kwanza tujitambue, tumtazame, tunarudi huku Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam, Allah amemteua miongoni mwa wengi mwa wale makuhani ambao walikuwa wakijumuika Baitul Maqdis kuwa mlezi wa Bi Maryam alayha assalam. Kullama dakhala Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam ma laki hadha qalat huwa min indi llah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Kwanza hapa tunakuja katika hisia kujitambua. Nabii Zakaria ambaye ndiye alikuwa mlezi, Nabii Zakaria ambaye ndiye alikuwa mchungaji, wapo tutatumia hilo neno, ima alikuwa guardian kama mnavyozungumza katika lugha yenu hiyo ya Kizungu. Kila alipokuwa akiingia mihrabu, wajada indaha rizqa, anamkuta Maryam yupo sama, ana chakula cha winda, na anapokuwa winda ana chakula cha sama. Nabii Zakaria aliyejitambua hisia zake kamuuliza, maana ya wewe Maryam, chakula hiki unakipata wapi ambacho ni tofauti na mfumo huyu wa hali ya hewa tulionao? Nini Maryam aliyemjibu aliyejitambua? Qalat huwa min indillah, sema hiki naletewa na Allah. Inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah anamruzuku amtakaye bila hesabu yoyote. Walijitambua. Hili ni la kwanza. Qur'ani inavyotudhibitishia ni vipi tulee emotional intelligence yetu. Usitaki kuendea artificial intelligence kuona ya kwamba ndio kabisa uanze nayo huko na umalize nayo huko, na Qur'an umeipa mgongo na sunna sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu tumezipa mgongo. Halafu ni vipi tunalia maisha magumu, hali duni, hali ngumu, Mazito mazonge katika familia, watoto hawasikii, waume zetu hawasikii, wanetu hawasikii, ndugu zetu hawasikii. Subhanallah, leo mazito na mazonge yametutesa, Netanyahu anatumaliza usiku na mchana, hata kosa vipi kutumaliza na ile hali. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuzia Al-Qur'an na sunna sahihi ya Mustafa Muhammad salama kwa ufahamu mwema ashabi tabi'in tabi'in kushikamana nazo, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, bila tabu atakuwa na maisha ya dhiki. Allahumma ansurna, Allahumma ansurna, Allahumma ansurna, fa innaka khairun nasirina ya nasir, wa nashhadu bi annaka anta an-nasir falaysa ahadun yusru mink ya nasir ansurna binusr. Tunakuomba Allah, wewe mwenye kunusuru, tunusuru na dhulma hii ya Allah. Nabii Zakaria baada ya kuona neema alizokuwa akipewa Bi Maryam ambaye ndiye alikuwa akimlea. Nabii Zakaria kama wanavyozungumza Wanaisraeli alikuwa na zaidi ya umri wa miaka, alikuwa amefika umri wa miaka 110, zaidi ya miaka 90. Tuchukue 110 kwa riwaya moja, zaidi ya miaka 90, 90 wanasema alikuwa ni mkewe. Alikuwa hata siku moja Nabii Zakaria hajakumbuka kumwomba Allah ampe mtoto, lakini alipoyaona ni hisia, alijichunga emotional intelligence yake, kaidhibiti, kajitambua hisia zake, kadhibiti hisia zake, huruma ukamjia, ujuzi wa kijamii, baada ya kuona neema na fadhila Allah anazompa Maryam ambaye yeye ndiye wa kumlea. Maryam kazaliwa anamuona, na katika hali ya kutatua migogoro ya yeye alikuwa ni tasa, bado hana mtoto, na japokuwa alikuwa tambiletu alikuwa kafika umri wa miaka 110, aliinua mikono yake akamwambia, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Upande wa mwanzo, upande wa pili, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Hii dua ya mwanzo, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, hii suratu Al-Imran, na huku suratu Maryam ndipo alimwambia rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ya Allah, ndio tayari mimi kichwa kimejaa na mke wangu tayari ni tasa. Allah, usiniache mpweke, wewe ni mbora wa wale wanaorithiwa. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe kutoka kwako Baba kizazi bora. Hajaomba tu rabbi habli min ladunka dhurriya, alisema tayyiba, kizazi bora. Yani ni kwamba mtoto nitakayezaa, mtoto wa mjukuu wangu, kitukuu changu, hadi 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 mpaka kiyama ya Allah, wajalie wote wawe tayyiba, wawe ni bora, wawe ni wema, wanaoshikamana na hukumu zako na mafunzo ya mtume atakayekuwa zama zao, na hususan khatama nabiyina wal mursalin Mustafa Muhammad salama kwa ufahamu wa ashabi tabi'in tabi'in tabi'in. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, huyu ni Nabii Zakaria mtume wa Allah, ana umri wa miaka 110, kajitambua kwa kuziona neema hizi Allah anazompa Maryam, masika, winter, fruti za summer, summer ana fruti za winter. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, ni vipi unajitambua wewe kwa hisia zako unapomnyanyasa mkeo mpendwa kwa ajili ya Allah, mmeo mpendwa kwa ajili ya Allah, wanao wapendwa kwa ajili ya Allah, wazee wako wapendwa kwa ajili ya Allah, yeyote yule unayekutana naye katika mazingira yako, wewe siku zote ni kunyanyasa hisia zake. Umesahau ya kwamba hisia ni jambo muhimu ambalo linajumuisha uwezo wa kutambua, uwezo wa kuelewa, uwezo wa kudhibiti hizo hisia zako na kila linalokutokeza wewe kutokana na hicho kijinyama kilichopo moyoni mwako ambacho ni qalbi, kijinyama ambacho kinabadilika kwa sehemu yoyote ile. Ulivyokuwa hivi kabla ya darsa, ima hivyo kwenye darsa, sivyo ulivyoanza darsa, na tutakapomaliza darsa sivyo utakavyokuwa. Ulivyoamka sivyo ulivyo, na utakapokwenda kulala sivyo utakavyokuwa umeamka. Na ndiyo alqalbu ambacho kinabadilika hivi, kama walivyotupeleka kwenye iqlabu. Insha Allah wajuzi wetu watajidi, Allah awe radhi na azidi kuwapenda na kuwainua daraja. Nyanja tano hizo za kuogelea katika kuzilea nafsi zetu, katika kuzilea hisia zetu, ni lazima tuzitambue, ni lazima tuzifahamu na tuzithamini. Na tutakapozithamini, basi wanafamilia watanusurika. Mkeo mpenda kwa ajili yao watanusurika, mmeo mpenda kwa ajili yao watanusurika na ulimi wako, wanao wapenda kwa ajili yao watanusurika na ulimi wako, ndugu zako wapendwa wa imani na damu watanusurika kwa ulimi wako, na wote wale ambao ni Waislamu, sio wote wale ambao utakaokutana nao, uwe macho umelala, katika mfumo wote wa maisha, watakuwa na usalama na ulimi wako. Na tukumbuke Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutusisitizia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, anayemwamini Allah yeye ni muumba wako, ndiye anayekuruzuku, ndiye mwenye uwezo kwa kubwa na dogo linalokufika atalikadiri Allah.
Na utakutana naye siku ya Kiyama wa kujibu kwa lote ulilotanguliza kwa kujua na kutojua. Basi ni lazima tuwe makini. Mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, tuzimudu hisia zetu, tuzithamini hisia zetu, tuweze kuwa na control dhidi ya hisia zetu, tujitambue, tujidhibiti, tuwe na huruma, kuwa tayari kujidhili wewe kwa ajili ya mkeo mpendwa kwa ajili ya Allah, mmeo mpendwa kwa ajili ya Allah, wanao wapendwa kwa ajili ya Allah, ndugu zako wa imani na damu wapendwa kwa ajili ya Allah, na uweze kujua, tufahamu, tuwe na social skills. Iwapo utazungumza uzungumze vipi, utamsikiliza umsikilize vipi. Iwapo mtu atakujia na lake japo hujawa na uwezo wa kulitatua, ima umelisikia kwa mbali, ni vipi wewe ushindwe kukimbilia kwa Allah kumwomba Allah. Nakumbuka Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man daa li akhi, yeyote atakayemwombea ndugu yake na hayuko pamoja naye, basi Allah anamwambia malaika, hebu nenda ndugu yangu kule, shekhe wangu Sheikh Lupande, mja wangu mzee Lupande anamwombea dua ndugu yake Ustaz Faisal, hebu nenda. Anakuja mzee Sheikh Lupande ameinua mikono yake, Allah, wewe ndiye mwenye nguvu na mwenye uwezo, mja wako ndugu yangu mpendwa kwa ajili yako ya Allah Ustaz Faisal ana hili na lile, ya Allah muondolee. Anapoomba hii dua, malaika anasema amin, wala bilmithli wa ziada. Mja wa Allah mzee Lupande, Allah akutakabalie hii dua unamwombea ndugu yako Ustaz Faisal, na hali hampo pamoja, Allah akutakabalie na akupe zaidi, kama anakupe kama haya Ustaz Faisal na zaidi ya hayo unaomwomba Allah mkinge nayo. Ubovu wa bahati, kwa sababu hatujitambui hisia zetu, hatudhibiti hisia zetu, huruma hatuna, hatuna ujuzi wa kujua jinsi tuweze kuishi katika jamii, wala utatuzi wa migogoro hatuna. Na ndiyo maana siku zote sisi na mazonge yametuzidi. Kwa nini? Hata siku moja hatukumbuki kuwaombea ndugu zetu dua, ila unaposikia mwenzio kakumbwa na haya, wacha wazidi wale, na walikuwa wanajiamini kweli kweli, walifikiria kwamba Allah ni Hasani wala Hussein. Haya sasa mpaka walam yakun lahu kufuwan ahad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu, Allah hafananishwi, hatambatiki na lolote lile, mpaka umekwenda kusema Allah si Hasani wala Hussein. Nini? Hatujitambui sisi, kwa kutambua hisia zetu, kwa kudhibiti hisia zetu, kwa kuwa na huruma na kuwa tayari wewe kujibili ili mwenzio aweze kunufaika. Wala hatuna ujuzi wa kijamii, ni vipi tuishi na watu, vipi tuzungumze na watu, vipi tusuhubiane nao, wala hatuna kabisa mfumo wa kutafuta na hata kusoma ni vipi tutatue migogoro tuliyokuwa nayo, kwa kuirejesha yote kwa Allah ambaye yeye tunamuomba. Mustafa Muhammad sallallahu alikuwa akitufundisha sana, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'al hazna sahlan dashi. Ewe Allah, la sahla, hakuna jepesi ila lile unalolijalia kuwa jepesi, na wewe kila gumu unalifanya kuwa jepesi upendapo. Allah, umesikia mwenzio ndugu huyo ana tatizo linalomsumbua, ana mgogoro baina yake na mmewe, baina yake na mkewe, baina yake wao na wanao, baina watoto wenyewe na wazee wao, baina ya ndugu huyo huyo hata na mwili wake anazongwa na mengi. Usiwe mwenye kutafungua mdomo wako na kusema lile ambalo halifai, na huku malaika wakisema Allah na wewe akupe zaidi. Na ndiyo madhara na maradhi yanayotukuta usiku na mchana. Mtu anasali Ijumaa hadi Ijumaa, anasali asubuhi hadi Isha, lakini weusi umetuzidi, hatuna nuru. Kwa nini? Hatujitambui, hatuzitambui hisia zetu. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, tuzithamini hisia zetu. Na moja miongoni mwa kuthamini hisia zetu tumemuona Nabii Zakaria alayhi salam. Nabii Ibrahim alijua kwamba hii ni amri ya Allah, Jibril kaja nayo ya mimi kuinua hii nguzo za Al-Kaaba mimi na mwanangu, lakini baada ya kumaliza alimwambia, fa idh rafa Ibrahim qaida min al-bayt, alisema nini? Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim, tutakabalie ewe Allah mimi na huu mwanangu, innaka anta samiu alim. Hajatosheka tu, waj'al hadha baladan amina, huyu mji Allah ufanye wenu waaminifu na uweze kuwaruzuku hawa wanangu watakaozaliwa waliokuwa watakaozaliwa Allah waruzuku, na uinue mtume atoke katika haya. Alitambua hisia zake, alidhibiti hisia zake, alikuwa na huruma, hajajifikiria mwenyewe, na alikuwa na ujuzi wa kijamii. Ni vipi jamii ile Allah ataiongoa baada ya kuwa amemteua yeye Nabii Ibrahim ambaye kazaliwa Iraq. Nabii Ibrahim lela Allah amemleta hadi Maka kuja kujenga na kuinua Al-Kaaba, na alijua mfumo na hali ya kutatua migogoro, ambaye hadi leo kila anayekwenda Maka, umekwenda kwa umra, umekwenda kwa haji, ni lazima utapitia pale kwa kukumbuka kwenye tawafu Nabii Ibrahim alayhi salam, maqami Ibrahim, nyao zake ziko pale. Utakapokwenda sa'i Safa na Marwa, lazima utakumbuka Bihajar, Na huku akitafuta kinywaji, akitafuta mlo wa mwanawe Ismail na nusra. Vipi utapata msaada wowote ule kwa yoyote ule ambaye atakuwa pembezoni pale? Lazima utaipanda Safa na Marwa hadi leo, na miguu itakuchoma, japo kweli wamejitahidi kutia vile naye, lakini maumivu ni lazima utayahisi. Sasa ujiulize, hiyo miaka Bi Hajar alipopanda pale ule mlima na ukawa unaitwa ni mlima ambao leo umejikuta kama umekwenda unamong'onyeka, ila walijitambua hisia zao, walidhibiti hisia zao, wakaona huruma wa kufikiria wale watakaokuja baada yao. Na sio hivyo tu, walizitambua kuwa na ujuzi wa kijamii, ni vipi waweze kutatua migogoro, jambo ambalo tunawajibika kuwa nalo. Sasa tunaingia katika lile ambalo iwe ni mfano uliokuwa hai. Tunapozungumza haya, mtu anaona kwamba ni jumla jamana. Tunaingia katika mifumo iliyokuwa hai, na hapa hatuna kwingine pa kwenda kusoma. Tumwendee Al-Mustafa Muhammad salama ambaye Allah ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Na kigizo chema kwa Mtume Muhammad salama, ukitaka kula mtazame kala vipi, ukitaka kucheka kacheka vipi, ukitaka kuvaa kavaa vipi. Ni wewe hana mimi mwanamke bwana, mtazama Mtume alikuwa na wakeze, alikuwa na mabanati wake, wamevaa vipi, wamekula vipi, wamejistiri vipi, wameishi vipi na waume zao, wameishi vipi na Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye ambaye tunarudi pale pale Allah alipotuambia farudduhu ila Allahi war rasul, basi rejeeni kwa Allah na mtume wake. Fa in tanazatum fi shay, iwapo mtakuwa na jekejeke na dukuduku lolote katika jambo lolote lile katika mfumo wenu wa maisha. Tumtazame mama yetu Aisha radhiallahu anha, ambaye huyu alipokuwa na umri wa miaka 5 tu Allah alimjalia na ufahamu wa kuhifadhi Qur'ani yote ambao tayari alikuwa amesafishiwa Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado ana umri wa miaka 5. Allah amemteua miongoni mwa wake wote 11 aliowaoa Mtume Muhammad salama, huyo Aisha ndiye pekee aliyekuwa bikra. Allah alimteua Aisha kuwa as-siddiqatu binti siddiq, mkweli, mtoto wa mkweli, ambaye mkweli huu ni baba yake Abu Bakar. Allah alimteua Abu Bakar kuwa mwenza, kuwa kipenda, kuwa mwandani wa Mustafa Muhammad kabla hata mtume haujatangaza utume wake. Na Allah alimteua baba yake Nabii Aisha huyu kuwa ndiye mrithi wa kwanza wa mtume, ambaye ni khalifa wa kwanza wa kuongoza Waislamu baada ya Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki. Ndiye huyu ambaye Allah amemuinua, amemteua. Miongoni mwa neema Allah alizompa Bi Aisha, kapokea miongoni mwa wapokezi watano wa mwanzo wakubwa waliopokea hadithi nyingi kwa Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha yuko. Baada ya Jabir, Abu Huraira, anakuja yeye mama yetu Aisha ambaye ni watatu kwa kupokea hadithi nyingi kwa Mustafa Muhammad. Ndiye yeye anatupeleka katika mfumo huu wa kuilea hisia. Hapa tunazungumza mambo yaliyotokea senturi ya saba, karne ya saba. Leo tuko karne ya 21, lakini karne ya saba, maana haya tayari ya artificial intelligence, emotional intelligence tayari yanapitia tena, yapo ndani kwa nyumba ya Mtume Muhammad. Anatuambia mama yetu Aisha, tuweni makini wanafunzi wenzangu wapenda kwa ajili ya Allah. An Aisha radhiallahu anha qalat lamma raaitu min an-nabii sallallahu alayhi wasallam tiban nafsi qult ya rasul Allah ud'u Allah qala allahumma ighfir li Aisha ma taqaddama min dhanbiha wama ta'akhkhara wama asarrat wama a'lanat. فضحكت عائشة حتى سقط رأسها في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم من الضحك، فقال أيسرك دعائي؟ فقالت وما لي لا يسرني دعاؤك يا رسول الله. فقال والله إنها لدعوتي، إنها لدعوتي، إنها لدعوتي لأمتي في كل صلاة. Mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili yangu, wewe ambaye umeghafilika na artificial intelligence, wewe ambaye umeghafilika na emotional intelligence, umejisahau ya kwamba haya ya karne ya saba hii tumemsikia Nabii Zakaria alayhi salam, tumemsikia Nabii Ibrahim alivyojitambua na kuzijua hisia zake na kuzimudu hisia zake na kuzitumia hisia zake kwa huruma katika hali ya kutatua migogoro na matatizo ya kuomba nusra ipatikane katika mji ule wa Maka. Na Allah akaitakabali dua hiyo baada ya miaka mingi. Ila mimi na wewe tunapomuomba Allah unataka akujibu papo hapo. Wewe ni nani? Ubora gani ulionao kuliko Nabii Ibrahim ambaye dua yake imejibiwa baada ya miaka mingi anayejua Allah? Mtazamo toka Nabii Ibrahim alimuomba hiyo dua, alafu uende utoke Ibrahim kuja Ismail, kuja Ishaq, kuja Yaqub, kuja Yusuf, kuja Zakaria, Kuja Isa, kuja Musa, hebu mpumba wa Dhulkifli. Tizama mitume wote hawa waliopita hadi hapo Allah alipoitakabali hiyo dua Nabii Ibrahim alayhi salam, miaka mingapi? Wapo kina Kilabu, Abdul Muttalib alikuwepo, Abdullah alikuwepo, Abi Lahab alikuwepo, Abdul Muttalib alikuwepo, Hamza alikuwepo, Ibn Abbas alikuwepo, lakini hawa wote Allah hajawateua kuwa mitume, na wote hawa walikuwa ni wakubwa kwa Mtume Muhammad sallama, ila Allah alimteua mtume baada ya miaka mingapi? Allah akajibu dua Nabii Ibrahim alayhi salam. Na ndio maana Mustafa Muhammad kama amesisitiza, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, hebu muombeni Allah na huku na yaqini, kuwa na utulivu ya kwamba Allah atakujibu dua yako, na anakujibu katika vifungu vitatu. Atakujibu papo hapo, atakuwekea akiba siku ya Kiyama, ima Allah atakuepusha mzogo na zonge kubwa ambalo lilikuwa linakuangukia. Ndio katika zile hisia ambazo tunazungumza leo. Muislamu, mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili Allah, tumepumbazika na artificial intelligence, emotional intelligence, kuona kwamba ndio bora sisi tushikamane na kuuliza artificial intelligence zaidi ya kuendea mashuhe wetu watuambie, watufundishe yale ambayo Al-Mustafa Muhammad amewasifu al-ulama warathatul anbiya. Hawa jinsi ndio nao hawa ndio warithi wa mitume, ndio marithi wa manabii. Mama yetu Aisha radhiallahu anha anatuambia, lama raaitu min an-nabii sallallahu alayhi wasallam tiba nafsi, nilipokuwa nikiona, nilipomwona Mtume Muhammad sallam ana furaha. Unahisi umesikia anavyoanza, huyu ni mke aliyejitambua na akamtambua mmewe, na mtume atakavyojibu basi utaona ni mme aliyejitambua, jambo ambalo wanafunzi wenzangu mpenda kwa ajili wa sote tunawajibika tushikamane nalo. Tujitambue, tuzitambue hisia zetu, tujijue, tujitambue hisia zetu, tuzimudu hisia zetu, tuwe na huruma katika kuendea hisia zetu, halafu na tujue vipi tutaishi na hawa tunaishi nao, tutasaudiana nao vipi, na katika hali ya migogoro ni vipi tutatue migogoro kwa hali ya kumridhisha Allah, sio kwa hali ya kuonyesha wewe ndiye kinara, wewe ndiye mwenye haki kila siku. Ya Aisha anatuambia mama yetu mpendwa kwa ajili ya Allah, Allah amradhi, nilipomuona Mtume Muhammad sallam ana furaha, yupo katika hali ya furaha, katika hali ya furaha, katika hali ya moyo wake una shamra shamra, uso wake una bashasha. Qultu, nikamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hebu sikia hapa na mimi na wewe tujichunguze, tunapomwambia mke wetu, tunapomwambia mmeo, unapomwambia mmeo, unapomwambia mkeo, wote hawa wapendwa kwa ajili ya Allah, unapomwambia wanao, unapomwambia wazee wako, unapomwambia yeyote yule, je, kwanza unatazama huyu yupo katika mudi gani? Leo sayansi wa psychologists wamekwenda mbali mpaka kufundisha katika mambo ya body language. Itazame kwanza kiwiliwili cha huyu, hisia gani alizokuwa nazo, ana mudi gani huyu, kabla ya kumwendea na kuzungumza naye. Ye, Bi Aisha anatuambia alipomuona mtume yupo katika hali ya furaha, qultu, nikamwambia ya Rasulullah, hebu sikia anavyomwita ya Rasulullah, akianza na ya unida. Herufi hii kilima hiki kwa wale wanaojua Kiarabu wa Kiarabu zaidi kuliko mimi, kama ninavyoambia bado mwanafunzi, mara nyingi anapozungumza mzungumzaji akitanguliza na kalima ya, ni kwamba amemthamini msikilizaji wake, amempenda msikilizaji wake, ana huruma na msikilizaji wake, na anataka msikilizaji wake amsikilize kwa masikio ya moyoni, sio masikio haya ya kichwani ambayo hata panya anayo, ila masikio yale ya moyoni ambayo hakuna anayeyajua ila Allah na huyu mhusika. Ndiye ameanza ya Rasulullah, ewe mwanadamu wangu, ewe mpendwa wangu, ewe mjumbe wa Allah, ud'u llaha li, hebu niombee kwa Allah. Lini umemwambia mme wako akuombee? Lini umemwambia mke wako akuombee? Lini umemwambia wanao? Lini umemwambia mzee wako akuombee dua na akawa na moyo mkunjufu kuombea, na yeyote ule uliomuomba akuombee dua akawa na. Wangapi wamekwambia nikumbuke dua zako na ukawasahau na ukapuuza? Yeye anamwambia mmewe ya Rasulullah, sio tu kwamba ni mtume, lakini nakamtazama yupo katika mudi gani. Lama raaitu min annabii sallallahu alaihi wasallam tiba nafsi, nilipomwona mtume ametulia, ana peace of mind, yana bashasha, mtume yuko katika hali salama. Yeye akaleta maombi yake, Sio wewe mwenzio ndio bado ana ghadhabu, kapata habari za kilio za misiba, mamake kafa, kaharibikiwa na jambo lake, ndio bado katika kazini, hata hajatulia, ndio bado, ndio bado, ndio bado, tayari unaleta maombi yako, unaleta mazonge yako. Hebu jitambue mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, hebu zimudu na hisia zako mwanafunzi mpendwa kwa ajili ya Allah, hebu mwanafunzi mwenzangu mpendwa, huwa na huruma na ujue ni vipi utamudu, utahisi, utasubiana na huo mwenzio. Na katika hali ya migogoro, tambua ni vipi uweze kuzungumza na kutatua mgogoro huo kwa lengo litakuna kalimatullahi al-ulya, ili la ilaha illa Allah ndiyo ikithiri katika nyumba yenu hiyo. Ud'u Allah li ya Rasulullah, niombee kwa Allah. Hebu sikia Mtume alifanya nini? Amwambia hebu niache kwanza, mimi nina mudi zangu na furaha zangu, hebu subiri kwanza nitulie, subiri kwanza nimalize kicheko changu, subiri kwanza. Hajamwambia hivyo, lakini Mtume kafanya kala papo hapo kwa ombi bora hilo na zuri la mkewe anayempenda kwa ajili ya Allah. Al-Mustafa Muhammad kasema, na usikie maneno haya aliyoyaomba leo, ujiulize, mimi na wewe, iwe ni mke wangu kaniombea hayo, ni mume wangu kaniombea, iwe ni mzee wangu kaniombea, nitamfahamu vipi? Jambo la kwanza kaanza, Allahumma ighfir li Aisha ma taqaddama min dhanbiha ma ta'akhkhara. Mtume kaanza na dhambi. Aisha anakuona ile furaha badaka ya Mtume, kaja akamwambia niombee dua, lakini Mtume vipi kaanza nalo? Allahumma ighfir li Aisha ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhara. Ewe Allah mwenye nguvu zisizoweza na zinazoweza na zitakazoweza, hushindi na lolote. Ya awwalu falaysa qablaka shay'un, ewe watangu wala hakuna kilichokutangulia. Wa ya akhiru falaysa ba'daka shay'un, ewe wa mwisho wala hakuna kitakachobaki baada yako. Ighfir li Aisha, msamehe huyo Aisha madhambi yake, ma taqaddama min dhanbiha, aliyoyatangulia, wa ma aliyotanguliza miongoni mwa madhambi yake, wa ma ta'akhkhara, na yajayo ya Allah miongoni mwa madhambi yake, wa ma asarrat, na madhambi yake yote aliyofanya kwa siri, wa ma alanat, na yote aliyofanya kwa dhahiri. Hebu sikia dua hiyo. Wewe kamwambia mume niombee dua, mme kwanza utasema ala, yani wewe ni mtu wa maajabu, mimi ninakujia wewe uweze kuniombea dua eh? Tayari unanishtaki kwa Allah kwamba mimi ni mtu wa madhambi. Tena la ajabu, unaniambia madhambi yangu yaliyotangulia, unajua madhambi yangu yajayo, na unanitakia mimi nianguke kwenye madhambi. Wama asara, na niliyoyaficha, yani unaniona mimi nimefanya madhambi ninaficha ficha, kama vile Allah ni kipofu, kama vile Allah haoni. Wama alantu, na yote niliyofanya siri. Unasema madhambi, hebu niambie, si wewe ndio mume wangu, si wewe ndio mke wangu, niambie madhambi niliyofanya siri ambao unajua. Kama kweli watu wengine, yani kwa sababu nimekuthamini na kupenda na ninaona kwamba leo nimekuja na kuambia uniombee dua, ndio unanishaki kwa Allah. Ndio yangelikuwa maneno yetu. Ila nini alichokifanya mama yetu Aisha? Mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili, tuzimudu hisia zetu. Kwa nini sisi daima tunatanguliza suu dhanni? Ni kwa sababu hatujazimudu hisia zetu, hatujajitambua, hatujazimudu hisia zetu, hatuna huruma wala hatujui ni vipi tusubiane na hawa wenza wetu ambao Allah amewateua miongoni mwa wengi katika hii dunia kuwa wake zetu wapendwa kwa ajili ya Allah, waume zetu wapendwa kwa ajili ya Allah, wazazi wetu wapendwa kwa ajili ya Allah, wanetu wapendwa kwa ajili ya Allah, ndugu zetu wa imani na damu wapendwa kwa ajili ya Allah. Allah amewateua hawa miongoni mwa wengi. Mbona hajamfanya Netanyahu anayetumaliza kuwa ndugu yao? Nafikiri Allah hilo hangeliweza. Lakini Abdullah bin Salam alikuwa ni Myahudi huyu, zama za Mtume, kamfanya huyo ni ndugu yetu, na kila anapozungumza tunasema radhiyallahu anhu, ewe Allah muwe radhi. Na miongoni mwa hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ambaye ni Yahudi kapokea, na Allah akamtukuza na akamuinua daraja. Nini mama yetu Aisha alifanya baada ya kuombewa dua hii na Mtume? Fadhahikat Aisha, mama yetu Aisha alicheka, alitabasamu, alifurahi, alizitambua hisia zake. Alimthamini mmeo ukweli wa kumwamini, sio kwenye ncha tu ya ulimi. Mimi na wewe umwambie mtu akuombee dua kwanza kukushtaki kwa Allah akusamee madhambi yako yaliyotangulia na madhambi yako yajayo uliyoyafanya kwa siri na uliyofanya kwa dhahiri. Nani ambaye atamudu hilo? Ila mama yetu fadhahikat Aisha, mama yetu Aisha alicheka, alitabasamu, alifurahi, alijihisi tayari yeye katika peponi kwa dua hii ya Mustafa Muhammad sallam. Hatta sakata rasaha fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alicheka, alifurahi, kazimudu hisia zake katika hali ya furaha isiyo kifani, hadi shavu lake lilianguka kwenye shavu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kucheka sana mpaka shavu lake lilianguka kwenye shavu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Qala Al-Mustafa Muhammad sallallahu akamwambia, ayasuruka dua, yote haya kicheko hiki mpaka shavu lako limegusa langu. Aisha, umefurahishwa na dua yangu? Hebu sikia dua la mtu aliyejitambua. Faqalat, mama yetu Aisha akasema, wamali la yasuruni dua, wamali la yasuruka dua, wamali la yasuruni dua. Nitakuwa nani mimi nisifurahiki na dua yako ya Rasulullah? Ujiulize hapa, ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili yako, ni lini mmeo ukakwambia, mkeo ukakwambia, mme wangu chakula hicho, mme wangu maji hayo tayari, mme wangu hivi, ukakumbuka kusema jazakillahu khair, barakallahu fik, ima hata ukamwambia kwani mimi nikwambia nataka kunywa, lakini mimi nakuja tayari napita, sijapumzika, sijakata, sijatulia, tayari umeshaniletea, na unaanza kuzungumza lugha ambazo wewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, uhuruma uko wapi? Tudhibiti hisia zetu, tujitambue, tudhibiti hisia zetu, tujitambue, tudhibiti hisia zetu, tuwe na huruma, tuwe na hali ya kusuhubiana na wenza wetu hawa ambao ni wateule wa Allah katika maisha yetu. Wangapi wametafuta wake Allah amewanyima? Wangapi wametafuta waume Allah amewanyima? Wangapi wametafuta kizazi Allah amewanyima? Wangapi wametafuta wazazi wao wawe hai hadi leo Allah amewanyima hilo? Na wangapi hata wazee wao bado hai lakini hawana hata usuhuba nao. Leo wewe neema zote anazokupa Allah, lakini wewe si miongoni mwa wale waliokushukuru. Nakumbuka, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kamwe Allah hazifutui neema alizowapa waja Allah alizowapa waja wake, ila pale waja watakapo wenyewe badili yale yaliyo nafsini mwao. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili yangu, ni mengi ya kusema, ni mengi ya kukumbushana, lakini tujitahidi sote katika hilo, tuzivuke hisia zetu, tujitambue, tujitambue mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili yangu. Na katika huku kujitambua, utatambua hisia zako, lini unafurahi, lipi linalokufurahisha, lipi linalokusononesha, lipi linalokupelekea kujihisi katika hali ya kulia, katika hali ya kufurahi, na vipi mdomo wako unaposikia la mwenzio, lake mwenyewe binafsi, la mwanao, la mmewe, la mkewe, ima la ndugu yake wa imani na damu, ni vipi wewe ulimi wako lipi linalokuwa la kwanza kufanya? Una kejeli, ima unakuwa wa kwanza kuwa tarumbeta zaidi hata ya Zadi TV, ima BBC, ima CNN, ima wewe ndio wa kwanza kusema acha akome. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili yangu, tuthamini hisia za familia, tuthamini hisia za wanafamilia, tujithamini sisi wenyewe, tujijue hisia zetu. Na ndio maana Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si bure amezidi kutusisitizia katika hali ya kuzidi kuiomba dua hiyo, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. Tushikamane na mafunzo ya Mustafa Muhammad sallama kwa ufahamu mwema wa ashabi tabiina tabi tabi'in, ili tuwe ni wenye kunufaika hapa duniani hadi akhera, kadiri na Allah atakavyotujalia. Na sio hivyo tu, katika hali ya wale waliojitambua hisia zao, usidanganywe na artificial intelligence, usidanganywe na emotional intelligence. Sijasema ni vibaya kupata hawa, kuwasikiliza hawa, lakini mtangulize Allah. Allah kisha jiita ni al-awwal, falaisa qablahu shay, yeye ni wa mwanzo, ni wa tangu, wala hakuna kilichomtangulia. Vipi artificial intelligence hii hapa juzi mwaka 999 hii, lakini tumeona hizi hisia hizi zimelelewa toka karne ya 7 kutoka mdomoni mama yetu Aisha radhiallahu anha akimwomba mewa Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua. Mtume kamwombea dua, Allah msamehe madhambi yake yaliyotangulia na yajayo, madhambi yake aliyofanya kwa siri, aliyofanya kwa dhahiri. Dua hii ilimfurahisha mama yetu Aisha hadi shavu lake liliporomoka likagusana na shavu la Mtume. Mtume anamwambia, je, dua yangu imekufurahisha ya mama Aisha? Na mama yetu akamwambia, wamali la yasurni dua, Hebu kumbuka mkeo unapomfurahisha pindi anaposema, atazungumza kwa sauti, kwa anaposema wenyewe sauti ya malaika ambao hujawahi kuisikia sauti hiyo, kwa unyororo wa sauti hiyo itakavyokuwa, kwa sababu umeiridhisha nafsi yake na hisia zake umezimudu na umemwonyesha kwamba una huruma naye, unamthamini zaidi unavyothamini nafsi yako. Na ndiyo maana mama yetu Aisha akamwambia Mustafa Muhammad, wa mali la yasuni dua, nina nini mimi ewe Mtume, la ili nisifurahike na dua yako. Faqala Mustafa Muhammad sallam, aliye sasa mudu hisia si za mkewe tu, akenda over and beyond, above and beyond. Alimwambia nini? Wallahi, Allah we shahidi ya Aisha, mke wangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, innaha la da'wati li ummati fi kulli sala, hii aya niliyokuombea wewe, Allah akusamee madhambi yako yaliyotangulia na ajayo, ya siri na ya dhahiri. Basi hii ndiyo dua yangu ninayoombea umma wangu katika kila sala yangu, naomba dua hii. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Al-Mustafa Muhammad salama alimudu artificial intelligence. Al-Mustafa Muhammad salama alimudu na kuitangulia emotional intelligence. Leo mwanafunzi mwenzangu mpenda kwa ajili ya Allah, umeghadhibika na emotional, umeghafilika na emotional intelligence, artificial intelligence. Qurani husomi wiki nzima, Qurani husomi isipokuwa Suratul Kahfi, na yenyewe unausoma kwa uzembe, aya 10 za mwanzo na 10 za mwisho. Mustafa Muhammad anasema atakaye hifadhi za mwanzo ima hukumu za mwisho, basi ndio itakuwa ngao yake dhidi ya Masihi Dajjal. Ila artificial intelligence unapokaa kuisoma, unapokaa kuzungumza nayo ni masaa zaidi ya 5, masaa 10 ikiwezekana, hususan weekend, hadi mkeo anakugomba, hadi mmeo anakugomba, hadi wanao wanakugomba, hadi wazee wako wanakugomba, hadi unachelewesha sana, upo na artificial intelligence. Al-Mustafa Muhammad alimudu hisia zake, alikukumbuka wewe na mimi, mwanafunzi mwenzangu mpenda kwa ajili ya Allah, akimwambia mama yetu Aisha, wallahi dua inayokufurahisha kiasi hicho, shavu lako limegonga shavu langu kwa furaha. Aisha, hii ni dua wa innaha la da'wati li ummati fi kulli sala, hii ni dua yangu ninayoomba kwa Allah kuhusu umma wangu katika kila sala yangu. Halafu tunasahau kumwombea Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam baraka na kheri kwa Allah. Tunakumbuka tu hiyo Ijumaa kwa sababu tumekumbushwa na Ustaz Faisal, haya leo yaumul Jumaa, tukithirishe kumtakia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehema na amani. Lakini toka hiyo Ijumaa, Jumamosi hadi Alhamisi hatumkumbuki Mtume, tofauti na ile ya shahada tu. Turudi Ibrahimia tunayofanya katika sala, Allahumma salli ala Muhammad ala basi. Baada ya hapo hakuna tena anayekumbuka kumsalia Mtume. Na vipi tunataka tuwe na usalama? Vipi tunataka tunusurike? Vipi tunataka Allah atuvute, atupende? Mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, tunakariri kwa mara nyingine mada yetu ya leo, kuthamini hisia za wanafamilia. Anza na kuthamini hisia zako. Na hisia zako utazithamini vipi? Kwanza jitambue, zidhibiti na hisia zako, dhibiti hisia zako, dhibiti hisia zako, dhibiti hisia zako, jitambue, utambue hisia zako. Lipi linakusononesha? Lipi linakufurahisha? Lipi linapelekea kijinyama hicho chako, hiyo kalbu yako, hicho kijinyama chako kufurahi, kuhisi unataka kulia, kukumbuka qiyamul layl, kukumbuka saum. Na tukumbuke hususan tupo mwezi huyu miongoni mwa ashhurul hurum, mwezi wa Muharram, ambao Mustafa Muhammad amesema khairu siyami baada Ramadhan shahrullahi Muharram, saumu iliyo bora, iliyopendeza, iliyo na juku, iliyonyanyuliwa daraja mbele ya Allah baada ya Ramadhani ni saumu utakayosaumu katika hiyo mwezi wa Al-Muharram. Je, ulijumuika na masiku manane yale ambayo tulikumbushwa ya mwezi huu wa Muharram? Je, Jumatatu na Alhamisi umekumbuka? Katika basi ya Mubebo umekumbuka ambazo angalau zimeanguka katika hayo hayo masiku manane tuliyokumbushwa juzi hapa ya mwezi huu wa Muharram? Je, na umekumbuka kumwomba Allah, taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka at-tawwabur rahim waghfir lana kulli taqsir. Umekumbuka hayo? Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, tuzidi kushikamana kwa ajili ya Allah, tuzitambue hisia zetu, tudhibiti hisia zetu, tuwe na huruma. Jitahidi daima kwa huyo unaishi naye kuwa tayari kuimudu na kudhibiti nafsi yako wewe kwa ajili ya huyo mliokuwa naye kwa ajili ya Allah. Wewe hujamtaka, hajakutaka yeye, bali ni kwa mapenzi na utashi wake Allah. Mtoto huyo uliozaa si kwa utashi wako, ni kwa utashi wake Allah. Wewe mtoto, mzee huo si kwa utashi wake wala wako wewe, ni kwa utashi wake Allah. Huyo unayemchukua ndugu yako wa imani na damu si kwa utashi wako wewe, ni kwa utashi wake Allah. Wakumbuke wote kwenye dua zako, na kila unapotokea mgogoro mtangulize Allah na Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu mwema wa sahabi tabi'in katika hali ya kutatua migogoro hiyo. Na mapenzi, tujue namna ya kusuhubiana na wenza wetu, na hili hatuliwezi bila kumwomba Allah. Na ndiyo maana Allah miongoni mwa waja wake ambao amewasifa Ibadu Rahmani, Suratu Al-Furqan aya 74, miongoni mwa Ibadu Rahman dua wanamuomba Allah, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama Allahumma ij'alna minhum wama qarraba ilayhim min qawlin amal. Miongoni mwa sifa za waja wema wa Allah wa Arrahmani, mwingi wa huruma, wanazidi kumwomba Allah, rabbana, ewe Mola wetu mlezi, wewe unaturuzuku, wewe uliyetuumba, wewe kila hisia yetu, kila lote linalotujia sisi, iwe ni kubwa, iwe ni dogo, iwe ni la majonzi, iwe ni masikitiko, iwe ni la furaha, iwe ni lile ambalo hatujitambui tuko katika hali gani ya Allah, yote haya yanatokamana na wewe ya Allah. Hab lana, tuzawadie sisi min azwaji, miongoni mwa hawa wake zetu wapendwa kwa ajili ya Allah, waume zetu wapendwa kwa ajili ya Allah, dhurriyatina, na kizazi chetu hiki ya Allah, na kizazi chetu na kizazi cha kizazi chetu, yani dhuria, sio auladi na wanetu, bali imekuja na kizazi kwamba mwanao, mjukuu wako, kitukuu zako, hadi kwa wengine majina ambao hatujui hata tuendelee vipi katika kinasaba hicho. Hawa wote kuwajumuisha katika dua hii, Allah amewajumuisha katika dua hii. Qurrata ayun, wao ni pozeo la macho yetu ya Allah. Waj'alna lilmuttaqina imama, na tuwe ni viongozi wa wacha Mungu ya Allah. Tukumbuke dua hii, tuwasomeshe wanetu dua hii, na tuhakikishe dua hii tunaitia barabarani kila unapoomba dhuria, unapoomba hablana min azwaji, unapokuwa na mkeo na mmeo, mthamini huyu kwa ajili ya Allah, mthamini mkeo mpendo kwa ajili ya Allah, mmeo mpendo kwa ajili ya Allah, wanao wapendo wathamini kwa ajili ya Allah, ndugu zao kwa imani na damu wapendo kwa ajili ya Allah, na kila yeyote yule unayekutana naye kwa ajili ya Allah mthamini kwa ajili ya sababu Allah ndiye kakufanyia katika maisha yako, ya kwamba siku fulani, tarehe fulani, katika mazingira fulani utakutana na mtu fulani, utakutana na haidi fulani, basi wewe ni lazima min ibadi wallahi shakur, miongoni mwa waja wa Allah wanaoshukuru, kama alivyosikia Allah, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Na hii ni hukumu ya Allah ambayo tayari yeye ambaye ni qadiru ala kulli shay, ndiye muweza wa kila kitu na ndiye anayekadiria ufanyikaji, upatiwaji, utendaji wa kila kitu. Asema nini? La in shakartum la azidannakum, mtakaposhukuru neema zangu nitakuzidishieni, wala in kafartum, na mtakapokufuru neema zangu, inna adhabi la shadid, bila shaka adhabu zangu, adhabu yangu ni kali. Allahumma ajirna min adhabika ma qarraba ilayha min qawli amal. Allah tukinge na adhabu yako na yote atakayokurudisha nayo, hiyo ni kwa kauli na vitendo ya Allah. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah, hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo tumekumbushana nayo katika hali ya kuthamini hisia za wanandoa, hisia za wanafamilia, hisia za wote wale ambao Allah ametujalia kusaidiana nao, iwe ni kwa usiku, mchana, tunapolala, tunapoamka, tunapotembea, katika wote wa maisha ambao tutakuwa nao na tutakuwemo, tujitahidi sana kuweza kuzimudu hisia zetu, tujithamini, tujitambue, tuzitambue hisia zetu, tudhibiti hisia zetu, tuwe na huruma na daima jitahidi 24/7 kwa muda wote, utangulize wewe faida na fadhila za mwingine kuliko wewe, kwa ajili ya Allah, lakini yafanye kwa ajili ya Allah, na tujue namna gani tusuhubiane na wale ambao Allah ametujalia katika maisha yetu, na tuwe na lengo la kutatua migogoro ambayo inaitusibu katika maisha yetu, kwa lengo litakuna kalimatullahi al-ulia daima. Allah la ilaha illa Allah ndiye juu na Muhammadur Rasulullah ndiye juu kwa ajili ya Allah, na Allah ndiye mjuzi. Pote pale ambapo tumepatia Allah ni kwa taufiki yako, na pote pale ambapo tutakuwa tumekosea Allah ni kwa uhaba elimu yetu na mpenyo wa shetani. Tunazidi kukuomba ya Allah, ya qadiru ala kulli shay, zidna ilman warzuqna fahman wa atina alhikmata allati man utiya faqad utiya khairan kathira adada khalqik wa ridha nafsik wa zinata arshik wa midada kalimatik. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rab. Naam, tumshukuru Allah ambaye ametufikisha hata darasa letu, na mlango uko wazi kwa yoyote yule ambaye ana taufiki ya kurekebisha miongoni mwa wale ambayo yatakuwa amezungumza. Iwapo na taaliki yoyote Ima una lolote lile la kuzungumza suala katika yale ambayo yamezungumzwa, na lengo ni tuzidi kudhibiti hisia zetu, tujitambue, kudhibiti hisia zetu, tuwe na huruma, tujue kusuhubiana na hawa ambao Allah amewateua katika maisha yetu, kukutana nao 24/7, na litakapotokea la mgogoro wowote tumtangulize Allah ili kalima tauhidi la ilaha illallah iwe juu, na tubaki chini ya huruma, mapenzi na baraka za Allah ila yaumi yunfakhu fi suri, atakapopuliza parapanda, ima hadi wakati malakul maut atakuja kuchukua nafsi zetu na kujirejesha kwa Allah. Karibuni inshallah kwa yote yule ambaye atakuwa na suala, yote yule ambaye atakuwa ana taaliki ya kurekebisha kwa wale ambao mwanafunzi mwenzenu mtakuwa nimekosea kwa uhaba wa elimu, na Allah akujazeni kheri. Falyatafadhal mashkuran. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na inshallah karibuni kwa yote yule ambaye ana suala kuhusu yale ambayo amezungumza, ima ana marekebisho kwa uhaba wa elimu wa mwanafunzi mwenzenu ambapo nitakuwa nimekosea, ili inshallah tuweze watu waweze kuwepo na ile ambalo litakuwa ni sahihi kutoka kwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu mwema wa sahabi tabi'in tabi'in. Na karibuni inshallah. Na Sheikh Lupande, iwapo utakuwa makini hadhiri bado, sijui kama utakuwa umesikia ima bado tu maiki ilikuwa inakupa tabu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam. Karibu sana Sheikh wangu, siku nyingi.
Shukran shekhe,
Karibu karibu.
zaidi sana nimefurahi kwamba nimeingia kwa kuvizia, lakini kumbe umeniona.
Ni tupo sana, nimekuona, unajua tena mashehe wetu nyie lazima tuwaoneni na kujazeni tena.
Sauti bwana haikuwa tatizo, kumbe ilikuwa tatizo ni mimi.
Naam,
Nilikuwa natumia gadget ambayo kabla ya hapo nilikuwa nimeiweka kwenye earphone.
naam,
Earphone nimeweka pembeni huku sisikii, najiuliza kama mbona kimya, kumbe baadaye nikagundua kwamba mwanzo nilikuwa kwenye makundi ya watu, nilikuwa nimeweka kwenye earphone. Kwa hiyo nimekusikia vizuri mwanzo mwisho.
naam.
Kwanza tunakushukuru sana kwa mada kutuamsha na kutukumbusha hili jambo ambalo ni muhimu.